Ambayo yatamfanya ya mafundisho yaliyo sahihi na yanayomfanya kuwa na ustahimilivu. Vijana wengi siku hizi sio wavumilivu, sio wastahimilivu. Ustahimilivu ni tofauti na uvumilivu. Na huwa tunawashauri mara nyingi, ukiingia kwenye ndoa hatuishi kwa uvumilivu kwa kiasi hicho. Uvumilivu tunavumilia kwenye wokovu, lakini kwenye mambo ya ndoa tunaishi kwa ustahimilivu, tunaishi kwa namna ambavyo ina uwezo wa kumbalance kila mtu kuishi kwa furaha na kuyaona maisha yanayowezekana kuwepo, kwa sababu usiwe mzigo kiasi cha kumfanya mwenzi wako aingie kwenye mateso yasiyostahili kuwepo. Kwa hiyo unamtengeneza kijana awe na maneno yenye uzima katika maisha yake yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Yaani maneno yake anayoyafanya, kazi anazozitenda zisiwe kazi ambazo zinahukumiwa kwa habari ya makosa, lakini ziwe kazi ambazo zinazoonyesha mema. Kama ni mafundisho, ni mafundisho ya uzima. Ya maana yake mafundisho ambayo yanamfanya kuufikiria wokovu wa Bwana katika maisha yake na kwa mazingira yale ambayo yeye ana uwezo wa kuyafanya na kuyaona mbele za macho yake, bila kuruhusu watu wengine kuona makosa, dosari na mambo mengine ambayo yanawezekana kufanyika kwa ajili yake. Lakini pia unamsaidia ya kwamba hata watoa lawama juu ya vijana wakose vitu vya kulaumu. Maana vijana watafanya kwa ustahimilivu, watafanya mambo kwa mazingira yaliyo mazuri na tabia, maana wamejifunza kutoka kwenye misingi mizuri walioitoa nyumbani kwa wazazi wenye tabia njema ambazo zimezaa kuleta matokeo na maadili mazuri juu ya uzao wao. Kwa hiyo kijana anakuwa hana hila wala baya katika moyo wake, kwa ndani na kwa nje, anafanya mambo ambayo yanavutia na yanawafanya watu waweze kumuona Kristo kupitia maisha ya huyo kijana. Ndugu yangu, kiukweli katika mazingira na mipango hii, naomba nikuonyeshe kipengele cha tatu kwamba tabia na mwenendo wa mwanamke una uwezo wa kusababisha mume akaokoka hata kama hajaamini. Yaani mume anaweza kumwamini Yesu kupitia maisha ya mwanamke. Ukisoma Petro ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, unaona namna ambavyo Biblia inaeleza kwa uwazi na imeweka mambo sawa kwa mazingira ambayo yanaonekana kuwepo, ambayo kimsingi ukiyatazama vizuri unaona namna ambavyo Biblia inaelekeza vizuri juu ya maisha ambayo wewe unayo na mtu mwingine anayaishi. Biblia inasema hivi katika Petro ya kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwako wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Na wakiutazama mwenendo wao wenu msafi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe kwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Watakatifu, ni kutie moyo mwanamke. Tabia na mwenendo wa mwanamke una uwezo wa kuleta mabadiliko, mapinduzi makubwa ya kumfanya mwanaume asiyeamini amwamini Yesu. Kwa maana gani? Yaani matendo yale unayoyaonyesha, sifa ambazo nimekuonyesha kwamba unaishi mwenendo safi, wa hofu, unamtii mume wako, unamnyenyekea na mna uwezo wa kuzungumza na kumaliza changamoto vizuri katika mazingira yaliyo safi, ukijua ya kwamba kiongozi wa familia ni mwanaume na wewe ni sehemu ya kiongozi wa familia ukimsaidia mume wako. Kwa hiyo mnafanya haya kwa mazingira yanayowezekana kuwepo, unakuwa na ule utii juu ya mume wako, lakini pia kusudi la utii ni kumfanya mume asione yale tu unayoyafanya, isipokuwa amuone Kristo kupitia kwako. Na ndio maana badala ya kumwamini mume wake, mke wake, anafikia hatua anamwamini Yesu Kristo unayemtumikia. Kwa hiyo nikusihi mama, tamani kuwa sehemu ya baraka kiasi cha mumeo kuona wokovu kupitia maisha yako wewe unavyoyaishi. Acheni hayo maisha ya alafu.
mnavyoyaishi. Mnawanyanyasa, mnamtukana mwanaume, anaongea na wewe unaongea, kwani mimi sina haki kwenye hii familia? Kwani mimi sijui mnalalamika lalamika. Wakati mwingine unakuta kweli yes, mume wako umegundua, unajua kwamba ana wivu. Sasa wivu wa mume wako unakupa shida gani? Si unajua tu mtengenezee mazingira yaliyo wazi yatakayomfanya aweze kuwa faida, aweze kuwa baraka kwa ajili ya maisha yako, ili aweze kumuona Kristo kupitia maisha yako. Kwa hiyo mwenendo ulionao unamwakilisha Kristo kwenye maisha yako, na ndio maana maisha yako yana uwezo wa kumsababisha hata mwenzi wako apate nafasi ya kumwamini Yesu Kristo kutokana na huo mwenendo, kwa sababu kuna mwenendo safi wa hofu ya Mungu ndani mwake na uzuri unaoonekana nje ambao Biblia inaueleza. Uzuri unaoonekana nje ni ule ambao unazaliwa kutoka ndani kwa mazingira ambayo yanawezekana kuwepo. Kwa hiyo kuonyesha thamani ya utu wako wa ndani mbele ya Mungu na mbele za wanadamu. Mimi nikutie moyo mwanamke, kadiri unavyojikatia tamaa na kufanya maamuzi yasiyo sahihi juu ya familia yako, ndivyo unavyoharibu uzao wako. Unaamua kuitelekeza familia, unaikimbia. Unaamua kujibizana na mumeo majibu ya adabu kwenye familia yako. Onyesha unyenyekevu unaostahili kuwepo, ambao utawafanya watoto wako wajifunze tabia njema zinazowafaa zenye kuwasukuma kuwa familia njema, kanisa jema, taifa jema kwa mazingira yaliyopo. Nikutie moyo kwa mafundisho haya ambayo nimezungumza na wewe siku ya leo. Kama una maswali mahali fulani na una kitu unataka kukiongeza, pengine una changamoto fulani ambayo inakusumbua, nitafute, ongea na mimi, niandikie message, nipigie simu na tunaweza kuzungumza pamoja na wewe, nami nina uwezo wa kukusaidia katika maswala haya ya kifamilia na maswala mbalimbali ya kijamii ulionayo katika maisha yako. Na ningependa nikupe namba yangu ya simu ambayo ni 0 782 17 86 72, 0 7 82 17 86 72. Namba hii inafanya kazi, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanicheki kwenye WhatsApp, unaweza ukafanya kwa namna yote inayowezekana kuwepo kwa uzuri kwa ajili ya utumishi na huduma yako. Nipo, ninafanya kazi pamoja na wewe na nina uwezo wa kutiana moyo na watakatifu hasa wanaoenda mbinguni. Jamii yote inahitaji kumjua Kristo na kufanya vizuri, nami nipo kukuhudumia kwa namna ambavyo Bwana atanijalia kunipa neema popote ulipo na kwa namna yote inayowezekana kufanyika kuwepo. Nikutakie baraka za Bwana unapoendelea kuona mafundisho mbalimbali katika YouTube yangu. Mungu akubariki sana. Asante.